Mtazamaji, kama desturi ya Wakristo ni kwamba kila mwezi Disemba tarehe 25 familia hujumuika katika bustani na makanisa na hata madhehebu mbalimbali kusherehekea siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Sherehe hizi ambazo huzileta jamii pamoja, wengi wakikongamana makanisani na baadhi kusafiri majumbani. Lakini msimu huu mambo ni tofauti kidogo kwa waathiriwa wa mafuriko ya mvua ya El Nino. Mwanahabari wetu Billy Otieno alizuru kambi kadhaa waliko waathiriwa ili kushuhudia hali ilivyo, haswa kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Ndiyo taswira kamili ya hali ilivyo katika kambi zinazowasitiri waathiriwa wa mafuriko ya mvua kubwa ya El Nino iliyoanza kunyesha mwezi Oktoba nchini. Voi katika kaunti ya Taita Taveta kukiwa na kambi mbili kubwa, ya kwa Mustafa na ile ya shule ya msingi ya Voi. Wakenya wa tabaka mbalimbali wakijumuika na familia zao kuadhimisha siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Waathiriwa hawa wa mafuriko wanasalia katika kambi hizi za ndani kwa ndani wasijue la kufanya. Japokuwa upishi wa jumla ulikuwa ukiendelea kuashiria sherehe za pamoja, baadhi yao walionekana kuzama kwenye bahari ya mawazo wasilitilie maanani sikukuu hii.
Kuhusu masuala ya Krismasi inakuwa yani imekuwa kama mzigo kwa sababu tulikuwa tumezoea saizi interaction na watu wetu nje, ingelikuwa saizi tuko tumepata kama pesa, tumeenda nyumbani tukasherekea pamoja, but hii ya leo tuko hatuna chochote, so imebidi tu tukue tu house hapa na hatuna otherwise. Okay. Lakini Krismasi zilizokuwa zinapita saizi tungekuwa tushajipanga, wengi wetu tungekuwa tuko na mavazi yetu ya watoto wetu, hata tunaweza jifanyia shopping za kuelekea nyumbani ama kukula makwetu kwenyewe.
Mafungu ya chakula cha msaada yamefikishwa katika kambi hizi kwa manufaa ya sherehe za Krismasi, lakini kulingana na waathiriwa bado hazitoshelezi mahitaji yao kikamilifu.
Tulipoletwa hapa, vile tulipokuwa tunaishi na watoto wetu nyumbani, si hivyo. Maana saa ingine watoto hata uji hawana, saa ingine wanapewa unga mweupe, kesho hakuna. Kesho tunapata huu uji unga wa watoto, saa ingine hakuna.
Nilizuru kanisa hili ambalo limepakana na kambi ya wakimbizi wa shule ya msingi ya Voi ili kubaini kama kuna uwezekano wa waathiriwa kujumuika na Wakenya wengine kanisani kwa ajili ya ibada ya Krismasi.
Lakini kipindi hiki hiyo furaha kubwa ama furaha kuu imekosekana kwa wengine kwa sababu ya mafuriko haya ambayo yaliwapata wengine. Pengine walikuwa na mipango, wakawa na fedha zao, wakanunulia watoto, lakini zote zimesafishwa na maji, kwa hivyo hawana lolote. Lakini kipindi hiki wengine wako pale na hawawezi kutoka, pengine kufika mahali hapa na kufurahi pamoja na.
Huku Wakenya wakijumuika na dunia nzima kuadhimisha sherehe za Krismasi, waathiriwa wa mafuriko ya mvua kubwa bado wako katika kambi za wakimbizi wa ndani kwa ndani, wengi wakisalia na maswali ya je, hatima yao itakuwaje na je, ni nani atakayewaokoa? Bill Otieno, NTV katika kaunti ya Taita Taveta.